Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. At-tawassul au al-wasila. Tawassul au wasila. At-tawassul معناه وحقيقته وأقسامه وحكمه. Tawassul maana yake, hakika yake, vigawanyo vyake na hukumu yake. Tuweze kujua nini maana ya kutawassali au kutawasali au tawassul, nini maana yake. Hii ni ad-darsu al-awwal, darasa ya kwanza. Anasema Ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah, mwanachuoni mkubwa, anasema alwasila, wasila maana yake ambayo ni atawassul, maana yake ni atawassulu ila shay, ni mtu kutafuta namna ya kuweza kufikia katika jambo, ni kutafuta namna ya kufikia katika jambo biraghbatin, kwa shauku, yani unatafuta namna ya kulifikia jambo ukiwa jambo hilo una shauku ya kulipata au ya kupata jambo ambalo linafanana na hilo. Hiyo ndiyo maana ya wasila, na hiyo ni katika hakikatul lughawiyya, ni katika maana ya kilugha. Wa hakikatul wasila, na wasila namna ilivyo maana yake. Ukisema hii ni maana ya wasila, maana ya kutawassal, na maana ya tawassul, kutawasali. Wa hakikatu alwasilati ila Allah, na hakika ya mtu kufanya tawassul kwa Allah, kufanya tawassul kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake muraatu sabilihi bililmi wal ibada, ni mtu kutilia umuhimu na kuzingatia njia yake kwa elimu na kwa kufanya ibada, yani elimu yenye manufaa na kwa kufanya ibada ambazo amezifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zinazopokelewa katika Qur'ani na Sunna. Wataharri bimakarimi sharia, na vile vile mtu kupupia kujipamba na mambo mazuri ambayo yamepatikana yamekuja katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ameyasema Ar-Raghib al-Asfahani katika kitabu chake Mufradat Alfadhi al-Quran, ukurasa wa 871, katika mada ya wasala, katika mada ya wasala, hapo ndipo ambapo utaikuta hii maana ya atawassul wal wasila. Kwa maana mtu kule ukitaka ujikurubishe sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima uyafanye yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii ndiyo maana ya atawassul, sawa, tawassul au kutawasali. Kwa hiyo basi insha Allah taala katika darsa ya pili itakayofuatia tutatazama vigawanyo, kugawanyika vigawanyo vya atawassul, na kwamba tawassul imegawanyika katika sehemu kuu tatu: kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia tawassul kumegawanyika katika sehemu kuu tatu biiznillah subhanahu wa ta'ala. Tuendelee kuifuatilia hii darsa yetu ili tuweze kujua masala mazima ya kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vigawanyo vyake na maana yake na hukumu yake. Wallahu ta'ala a'lam.